Asante kaka Abdu. Mimi kama nilivyotambulishwa kwa majina naitwa Faith Gugu, ni mkuu wa GSM Foundation. Kama ambavyo Abdul amesema pamoja na ndugu mtangazaji, tumekutana leo hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya shughuli hii maalumu ambayo nitaielezea kwa kifupi katika dakika chache zijazo. Lakini kwanza kabla ya yote ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na ardhi, kwa kutuwezesha kufika hapa leo siku ya leo tukiwa na afya njema. Lakini pia ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana CCBRT chini ya uongozi wa dada yangu Brenda. Thank you so much kwa kutuhost, ambaye ndo mwenyeji wetu wa leo. Na nadhani wote sisi ni mashahidi, mmeona jinsi ambavyo wametuandalia mazingira mazuri, tuko comfortable na tuko tayari kwa ajili ya kufanya zoezi hili. Lakini pia ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Dr. Obuguyu, mwakilishi kutoka Wizara ya Afya. Lakini pia ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru Azam Media pamoja na Clouds Media Group ambao wao ni media partners wetu wakuu katika zoezi letu hili. Ningependa kuelezea ni kwa nini tuko hapa. Sisi kama GSM Foundation tumekuwa na mahusiano mazuri sana na CCBRT over the last couple of years. Tulianza mazungumzo kuanzia mwaka jana kuona namna gani tunaweza tukashirikiana nao katika kutoa huduma za afya katika jamii yetu na kusaidiana katika programs tofauti tofauti. Na kati ya maombi ambayo waliyaleta kwetu, moja ya maombi ilikuwa ni kuchangia gharama za matibabu kwa watoto 400 ambao wana tatizo la mguu kifundo. Tuko na mtaalamu wetu hapa, daktari atatueleza zaidi kuhusu mguu kifundo ni nini. Sasa maombi yote yalikuwa yana umuhimu unaofanana, lakini tukaona ni vizuri tukaanza na moja. Kwa hiyo rasmi kwa mwaka huu sisi pamoja na CCBRT tukishirikiana na klabu ya Young Africans pamoja na Wizara ya Afya tulionelea ni vizuri tukaanza na mchakato wa kuchangisha fedha takriban milioni 588 za Kitanzania kwa ajili ya kutibu watoto 400 ambao watapatiwa huduma hizo za tiba katika kituo hiki cha CCBRT hapa Msasani. Na hivyo basi leo kama nilivyosema tumekutana hapa rasmi, tutakuwa tuna mazoezi mawili rasmi. Moja, tutakuwa tunatia saini makubaliano ya ushirikiano wetu sisi kama GSM Foundation tukiongoza mchakato huu pamoja na CCBRT ambao wao ndio watakuwa ni implementing partners kwa maana ya kutibu wale watoto 400 ambao tunajaribu kukusanya fedha kwa ajili ya kuwasaidia. Lakini pia mkataba huo wa makubaliano utahusisha pia klabu ya Young Africans kwa sababu na wenyewe pia wana jukumu katika makubaliano haya ya kuuelewesha umma kuhusu ugonjwa huu. Kwa hivyo hilo litakuwa ni zoezi namba moja. Lakini ukiacha hapo pia tutakuwa tuna hiki ambacho tunakifanya sasa hivi, tutakuwa tuna hadhara hii na waandishi wa habari tukizindua rasmi harambee yetu hii ambayo tunajaribu kukusanya milioni, kama nilivyosema awali, tunajaribu kukusanya milioni 588 za Kitanzania, takriban milioni 600 ili kutibu watoto 400 wenye ugonjwa huu wa mguu kifundo. Baada ya kusema hayo, mengi tutazungumza baadaye, lakini baada ya kujua kwamba ni kwa nini tuko hapa, ningependa kutoa nafasi kwa daktari bingwa wa masuala ya watoto na matibabu ya mguu kifundo ili atueleze kidogo ugonjwa huu ni unahusiana na nini, na wengi wetu tupate kujua, kwa sababu hata kwa mimi pia ilikuwa ni mara ya kwanza kusikia mguu kifundo. I was like, okay, mguu kifundo nini? Lakini nashukuru kwa mahusiano ambayo tumekuwa nao na CCBRT, nimepata kujua, nimepata kujifunza, na ningetamani na jamii yetu ya Kitanzania pia na wenyewe wajue ugonjwa huu ni ugonjwa wa aina gani na kwa nini tumechagua kutibu, kutengeneza program, kuchangia fedha kwa ajili ya matibabu ya ugonjwa huu. Karibu sana daktari.
Asante.